Zuga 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 la mazumba zuga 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 ah kata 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 zuga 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 la mazumba zuga la mazumba. Zuga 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 zuga. Karibuni wanangu, karibuni, kaeni chini, kaeni chini, haraka, kaeni chini, kaeni chini. Zuga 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 ah, zuga zuga. Shh, shh. Karibuni, karibuni, hapa mmefika. Zuga la mazumba, karibuni.
Mganga bwana, si tumekuja tuko na shida mganga.
Ah, nimeshajua shida zenu. Zuga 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 zuga. Si shida yenu ni mkoba? Ah?
Hiyo ndo shida yetu mganga, imetuleta hapa. Imetusumbua sana mganga, naomba tusaidie.
Tusaidie maana tunateseka sana huko.
Mimi sina msaada wa kupatia, bali huko huko mlikotoka msaada wenu huko huko.
Eh? Dawa kwa mtaani kwetu? Shanu, kwa mtaani kuna dawa gani?
Mimi mwenyewe sijui, labda tueleze.
Zumba ndio suluhisho ya maswali yenu.
Zumba?
Zumba, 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 zumba la mazumba, zumba, zumba, zumba la mazumba, zumba.
Zilipendwa sina haja naye tena. Ah, mke wangu, siona mali yetu hii. Wasikia mboga ya kiguada, mboga ya muhogo. Ona mboga za Zanzibari sasa hizi. Umeona hizi mboga za nyumbani. Niliambiwa yupo. Jamani, mke wangu we. Zilipendwa, zilipendwa, sina haja naye tena. Zilipendwa, zilipendwa, sina haja naye tena. Ah, mke wangu we.
We mme wangu, hebu lima lima haraka haraka hapo tumalize tuondoke, mimi nasikia njaa.
Sawa mke wangu, nimekusikia. Acha nimalizie malizie hapa then tutaondoka. Unasikia mke wangu? Sio na hama hanja tutaondoka mke wangu, mambo ndo haya. Zilipendwa sina haja naye tena. Zilipendwa, zilipendwa, sina haja naye tena. Zilipendwa, zilipendwa, sina haja naye tena. Zilipendwa, zilipendwa, sina haja naye tena.
Oya.
Karibuni ndugu zangu, niwasaidieje?
Wala hatuna haja na msaada wako. Tulikukosea nini sisi?
Kivipi cha ndugu zangu, mwasi sielewi.
Ah, kelele wewe kenge. Ujui? Ujui nini? Ha? Sisi kila siku mbio, kila siku mbio, alafu umefika hapa tunakuja kuuliza sema ujui? Ha? Wewe usitucheze tusifanye sisi hatuna akili timamu mzee. Sawa? Tunakujua vizuri. Puzi nini?
Sasa ndugu zangu, si mnieleze, Mungu kuja na hasira. Eh? Nielezeni waelewe. Eh? Ndugu yangu, niambie tusije kuelewa.
Oya, mwanza tengua kauli yako kusema sisi ndugu zako. Oya, sisi sio ndugu zako. Kama si ndugu zako ungetufanyia chochote unatufanyia wewe. Oya.
Wewe unafikiri ukinua uchawi wako utatushia? Eh? Wafikiri mimi mwema? Mimi sio mwema ndugu yangu, mimi si mwema hata kidogo, sio mwema. Eh? Oh, na nilijua tu mimi anga nilijua huyu. Huyu sio mzuri huyu. Hapa tuita ndugu zako, mimi ndugu yako mimi. Ushaiona sura ndugu yako mimi? Ah, unanichanganya mimi mwenzio. Ah, kila siku na hema mbio mbio tu. Ah, unaniliza kila siku natoa machozi mimi mwenzio. Nifanye nini mimi? Ah, wafikiri mimi mwema? Mimi nitakufanya kitu ndugu yangu, sawa? Nitakufanya kitu. Shemu. Wa shemu wewe, mwambie mmeo.
Oh, mimi nilijua tu mimi. Wewe unajifanya mwema lakini wewe si mwema. Na leo tumekuja kiwema, next time
Tutakuaibisha, sijui mtie kichwa.
Oh, pige banzi.
Huo uchawi wako leo nunua. Ha? Huo uchawi wako wewe. Kawauzie wengine vikaragosi, lakini sisi mwanzo hii namba isome mwanangu, umesikia? Oya, mimi na hasira kishenzi mwanangu, na hasira, na hasira.
Oya, achana naye mwanangu, achana naye. Achana naye twende. Oya, tukikurudia utapenda.
Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu.
Na mke wangu.
Mme wangu, haya maneno ambayo nimeyasikia ni ya ukweli ama wanasema tu wale? Kila siku mara tukalime kipande pale, kipande pale, kipande pale. Sima na kigwada, sima na kigwada. Hata siku moja hatujawahi kula nyama. Halafu wewe na mikoba. Mbona tusijenge na sisi pia tukala nyama? Ha? Wewe sinaongea nawe. Hiyo mikoba yako mbona inaenda kuwatesea watu? Ifanye kazi na sisi nasi pia ifanye. Umenielewa?
Ah, mke wangu. Mambo mengine usiropoke. Yache hivyo hivyo. Maana huwajui wale wanatoka wapi. Japokuwa nakuita shemegi, eh? Wewe ulikuwa na mimi siku zote. Mambo na mikoba. Mikoba ya kuhusu nini wewe? Mimi ndo mume wako. Najua na plan nini asubuhi na jioni. Unasikia mke wangu? Kama utakula mimi juu yangu. Ukisema oh tupate sijui mikoba tupate mambo hayo hayakuhusu mke wangu.
Ehe. Kwa hiyo yale hayanihusu, lakini akwenda kunipa sima na maji ya chumvi ndo anaonihusu, si ndio? Si ndio? Utafanya nini watu wa wenyewe wale? Tufanyie sisi hapa sasa hivi tukale sima na kuku, si tukauntunde tunde hizi mboga hizi hizi. Umenielewa? Fanya nikale sima na kuku kule nyumbani. Si eti nitaonyesha, nitaonyesha. Nionyeshe na mimi leo nile vizuri, nionyeshe.
Mke wangu, usifikie hapo. Mimi najua nitafanya nini. Usijali, nakupenda sana. Twende nyumbani.
Yaani ile kazi yenye nilipewa na mkuu ni ndogo sana kwangu. Naimaliza na nafuata stori zingine. So ajua tena kana mdomo mdomo, kambea kambea, kana pupru nyingi sana kale. Nikikeka hapa mkononi hakatoki nakwambia.
Alafu ngoja nikwambie. Yaani kama ile kazi ningepewa mimi, yaani mbona ingekuwa ishakamilika?
Ah, usiwaze, siweza kunisaidia tu ama vipi? Twamshika, twamfumania, twamuua, alafu
Lakini vipi mkuu akitambua? Si alikupa wewe kazi? We, he, najua hiyo.
Naweza imaliza mimi, siwazi. Unaona mwanzo kakipita na hapa, tukasimamisha fresh. Tunakasimamisha, tunakasimamisha, tunakaongelesha, kaongelesha, nampiga kombora.
Waziwazi hivi na watu wote hivi alivyo. He, acha nikwambie. Yule mtu ni mkubwa, usimdharau. Wewe mdharau unamuona vile tu, lakini usimdharau. Yuweza hata kukupiga.
He, kummaliza tu. Nitamaliza mimi, lakini sawa, hilo lako lenye umeniambia nisimpige waziwazi, nitalifanyia kazi. Mwanzo nimefikiria nikimpata waziwazi kama hivi, tukishikwa itakuwa ni lawama, nitapura mayo, nitakufa. Lakini nikimpata peke yake ama nikimpata na yule mbea mwenzake, nitamuonyesha hapo vipi hapo.
Vizuri umenisikiliza. Maana wewe nawe, he, ungefanya hizo akili zako hivi. Wewe, he, haya, ingekuramba mwenzangu.
He, Na wewe vipi ile kazi aliyokupa mkuu? Umeimaliza? Hebu bado? Bado hujamaliza kazi aliyokupa mkuu? Fanya haraka, tunahitaji kuongeza nguvu, tunahitaji tupate hicho kibaba kinene tukile nyama. Ama uonaje?
Hey, kibaba kipi? Pale kwa nadanganya tu kumpongeza mkuu ili aniache tu. Ila hakuna kibaba chochote mimi nakitoa. Mwanzo nyama natoa wapi?
He? Kwa hiyo wewe unadanganya eh? Vipi mkuu akitambua hilo kwa umemdanganya? Si utauliwa wewe? Na atakufanya nyama eh? He? Hiyo yako ni hatari sasa. Fadhali tu uende kamwombe msamaha mkuu. Maana we mkuu naye moto.
Basi kama yeye moto, mi kiberiti. Mi ndo namuwasha. Acha nikwambie, yaani pale nampanga mwanzo hapa zipo nazafanya. Nakwambia, hehe, usiniambie, yaani mkuu mwenyewe ataka nyama, hey, hana huruma na watu wa watu. Mwanzo hapo nyama ya kazi gani? Utoe nyama watu wa watu ambao hawana makosa. Si ni malana hayo?
He, hapo pia nimekuelewa. Toto watu wenyewe ambao hawana hatia. Ah, uonaje tukapanga mpango mwingine? Ama uonaje? Ndio hao, ndio hao.
Kwa hiyo nyinyi ndio mwajifanya jeuri eh? Eh? Watuchukuliaje nyinyi?
Kwani watuonaje? Unaona tukuchukulia vipi vipi yani? Wewe mwanzo wajisikia, yaani wajipata kama nani yani? Wajipataje yani? Mtoto wa juzi basi tanta kweli.
We, kwanza koma mwana Isaya wewe. Wamwona nani saizi yako hapa? Wamwona nani saizi yako?
Koma mtoto, koma wewe. Mwanaiza nani? Mwanaiza ni wewe usiokuwa na hayo, usiojua mabao, usiofunzwa kwenu, waja kuninio mimi. Mimi Mwana Isaya, mshenzi wewe mtoto.
Halafu kumbe huyu hatujui? He, yaani naona hamtujui nyinyi, hamtujui. He he.
Halafu we mchumba tu, we mtoto mdogo, watakushindana na sisi? Watakushindana na kubwa zako? We, acha ujinga, mwangalie venye kwa mtoto mdogo, haufiki hata saizi ya chungu. We, watujua vizuri sisi we? Utaumia.
Halafu sikizeni nyinyi wana Isaya, dawa zenu siku motoni zikichemka tu lazima mtaonja.
Dawa zetu ziko jikoni za chemka. Alikuwa sijalijua hilo, afadhali nimelijua. Ah, shosti mtu ondoke.
Yaani hawa wanajitia jeuri, hawatujui yani. Yaani kama wanatujua wangefanya ile ambayo.
Tutawakomesha. Acha ichemke mwanzo dawa, alafu tutawakomesha.
Samahani kaka zangu, hapa kwa Zumba ni wapi?
Hata bila salamu.
Oh, kumbe wageni eh?
Ndiyo, sisi wageni tulikuwa tunamuulizia kaka yetu Zumba. Sijui kama mnamfahamu.
Yule mwanga mwanga.
Nenyewe ako na mikoba, anataka kumuongezea uchawi. Nendeni hivi moja kwa moja. Kona ya kwanza, ya pili. Hapo hapo. Mkoba mimi. Safari.
Nini? Beka beka. Ha? Angalia. Tuheshimiane. Umesikia? Kwanza leo mimi na wewe tusifanye mazoea haya. Sawa? Nitakuja kukanyaga na tai wenu.
Unajifanya kichwa ngumu. Unajifanya kichwa ngumu. Nilikwambia ushike njia zako, uache njia zangu. Hasa mbona unaanza kuingilia njia zangu?
Njia gani hizo? Njia zote za serikali. Usinitishie maisha. Takukamua mavi. Takukamua mavi. Usinitishie maisha. Njia zote za serikali.
Endelea kujifanya kichwa ngumu. Nitakupoteza. Siku kukupoteza, utanijua mimi ni nani. Mimi mwenyewe namba. Wewe bado mtoto kwangu.
Cheki. We naweza kukutafuna. Wewe ni mtoto mdogo sana mimi kwangu mimi wewe. Nitakur.
Hiyo ndo adhabu. Ole wako toke tena na huu. Nitakuonyesha zaidi ya hiki. Rudini nyumbani haraka.
Vipi?
Oh.
Mbona mdogo wangu wewe mtoto mdogo lakini unajihusisha na mambo ya wakubwa. Yaani ninavyokuona tu. Yaani tangu nilipokutana na wewe hapa tu. Yaani kabisa una akili yangu kabisa wewe hauko sawa.
Sipo sawa. Sasa kama najihusisha na mambo ya watu wakubwa, wewe kuhusu nini?
Sio vya nihusu, sikiliza, wewe ni mdogo wangu. Na ukiangalia hayo mambo unayofanya kabisa, yaani haiwezekani kabisa kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Yaani mtoto mdogo. Wewe si unasoma. Na kama unasoma unajihusisha na mambo gani ya ushirikina? Acha ushirikina mdogo wangu. Yaani ninavyokuona tu unavyohangaika hangaika hivi, si unatafuta nini?
Nani anakuambia nasoma mimi? Nani alikwambia nasoma? Wewe unawashwa eh? Unawashwa eh?
Mimi nawashwa.
Unatoka utokako waja anaanza kuniongelesha mimi. Kwanza Ustadh Makanzu, naenda msikitini.
Mimi nawashwa.
Njiani hiyo.
Kumbe wewe hunijui mimi ni nani? Na hapa kwenye mtaa wenu hamnijui kama mimi ni nani. Sasa nimeshaingia sasa. Nitaingia kwa ajili yako. Na nataka nikukomeshe kabisa. Yaani kabisa ufute kabisa huo uchawi na ushirikina, ni ushirikina wako, ni ufute kabisa akilini kwako. Tatizo utumia akili, yaani mtoto mdogo unajihusisha na mambo ya ushirikina kweli? Una wazazi eh? Wewe subiri, yaani mimi nitakuja kukuonyesha. Wewe unaonyesha hivyo vidole vyako, lakini mimi nitakuonyesha. Nimevaa kanzu, nimepita kabisa, nimepita chuoni. Nimeswali mimi. Wewe nitakuja kukuonyesha, subiri.
Tutapatana. Cheki baraka chako, afanye fanya Ustadh Makanzu. Nitakutokea mimi na mwanangu Ibra. Jikute. Mtu mbona anichanganya huyo? Lakini acha. Dada yake nitamwandalia. Iko motoni. Chana na. Mimi niko pita pita zangu, aniletea shobo.
Wewe. Mimi nimefanya nini lakini wewe? Mbona kila siku nifanya maisha yangu enda resi tu enda resi. Unataka nini wewe? Ah? Wewe nisome namba. Unataka nini wewe? Ah? Wewe vipi wewe mwanzo? Nakwambia leo mimi kanyaga kufanya nini sasa? Ah? Mbona nifanye kila siku mwanzo nikuulize ndugu yangu kwa upole. Ule mkoba ni wa nini? Hmm? Ule mkoba ndugu yangu, ule mkoba ni wa kazi gani ule mkoba? Mbona mimi unifanya mimi akili yangu yani ni kama zuzu, sijielewi ndugu yangu, ule mkoba ni wa nini?
Ndugu yangu. Kila siku ananiambia mkoba, mkoba gani huo ndugu yangu? Sisi ufunguki, mimi sijaelewa mkoba gani huo. Eh? Ndugu yangu, wewe kila masaa unakuja kunitandika tandika, mimi sielewi. Tusikosane heshima. Yaani like hivyo tusikosane heshima kabisa.
Sasa wewe, eh? Wewe, ha?
Sisi ndio wewe ni kijana mdogo kama mimi. Hati leo umemea vindevu vindevu, sijui ajitia Shahrukh Khan, sijui nitakufanya kitu kibaya. Mimi mwenyewe mbaya, eh? Wanikasirisha, silali ndugu yako, silali mimi. Wanatakia nini mimi? Wanatakia nini?
Ndugu yangu, teremsha panga. Eh? Unajua ni panga hili. Nikufanya nini paka ukata na mapanga ndugu yangu? Teremsha panga, tuheshimiane ndugu yangu. Eh? Mimi japokuwa nimemea ndevu, sio kwa nimekuwa mimi ni mchawi wala nini. Mimi sijui mambo hayo ndugu yangu. Eh? Lakini naomba teremsha panga lako. Naomba teremsha panga lako. Nakuomba ndugu yangu.
Oh, kwa hiyo panga sio? Kwa hiyo panga wewe sio? Ha? Wewe unapotishia watu uchawi wako wewe, ha? Kikoba chako mbio mbio tu, si hatuelewi. Leo hii panga, ha? Sasa nataka kukufanya kitu kibaya, kumbe haunijui.
Kaka, vipi tena? Umenipita ujue hapa bila salamu. Kwani ni mkazi wa hapa?
Usitake kujua. Niwe mkazi wa hapa, nisiwe mkazi wa hapa. Wewe usitake kujua ufahamu wangu wa ndani. Nakupa taarifa. Mwenye hapa akifika, mwambie kuna kijana amekuja anataka mkoba wake. Na ndio shaongea, shafunga maneno. Wewe usitake kunijua kwa mimi ni nani.
We kaka vipi? Yule unamjua yule dogo?
Ndugu gani?
Sijaka analeta miarusho kaiba vyombo humu ndani.
Sielewi, kaja hapa kasema anaulizia mkoba. Mkoba gani? Unakumbuka wale vijana venye wakatuambia? Yaani inaweza kuwa ni yale yale anajirudia. Kuna kitu, kuna kitu hapa, kuna kitu kaka anatuficha.
Oh, huyo kaka anaweza kuwa ameuiba kweli huo mkoba ama ni wanaleta tu miarusho? Maana kila mtu atakituona mikoba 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 mikoba, kwani mkoba una nini?
Mimi sijui, lakini tutabidi tuanze kumuuliza kaka nini kilicho nyuma huu mkoba. Sisi hatuelewi, maana ni wageni hapa kijijini. Tujue tukajitafutia kesi. Mimi hapa pale pakinishinda mimi narudi zangu mjini.
Ah kaka, tumekuja jana hapa kijijini unataka kurudi tayari? Usifanye hivyo kaka nawe. Ngoja tumngoje kaka huyo mkubwa tuje tuongee tuyamalize.
Wewe wachukulia rahisi ya mambo. Mimi tayari ashanikoroga. Wewe unaanza, wewe unachukulia rahisi kweli?
Ah kaka, rahisi rahisi nini naye?
Wewe unachukulia mambo rahisi wewe.
Ah.
Nakwambia pata kushinda huku.
Kaka kwema huko?
Kaka vipi?
Wamuelewa? Vipi unamuelewa huyu?
Mimi mwenyewe simuelewi, sijui katokuliambiwa na nani huko, kajambiwa kaingia ndani. Wewe unamuelewa kweli?
Wewe na usipokelewa nini wewe nawe? Unaona mtu ametoka huku mbio. Wewe unazielewa tangu nifike hapa kijijini na una tu shida shida shida. Wewe unajifanya kama uelewi kitu. Wewe nakwambia hichi kichwa chako uelewi kitu, unajifanya tu kama uelewi, uelewi.
Sasa si muda wa kugombana, inabidi tukae na kaka tuongee. Si nyo unajua tunaweza.
Tuongee nini? Tuongee nini? Tuongee nini? Mimi nimechoka sasa.
Sasa tunaanzia wapi?
Nimechoka, nimechoka. Kaka nini? Nini? Mbona sikuelewi? Umetoka mbio, umekuja hivi, umetupita kama nini? Kama sijui gari laenda wapi? Eh? Nini mbaya? Umepatwa na nini huko shambani?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani panga la yayuka. Hivi nikiangalia
Panga.
Panga gani hilo?
Mimi najua kutoka na panga hapa.
Panga gani hilo liliona kule kaka? Si umetoka mwenyewe hapo, una panga una nini? Umetoka umeenda shambani, umeenda kutafuta mboga. Unaja hapo tuambia panga limeyayuka. Panga gani hilo?
Mwenyewe nashangaa.
Unajua sikuelewi kaka.
ndugu yangu panga. Lakini unajua hajawakuta ndio maana. Sasa hivi mwajitia mna maneno kweli eh? Ndugu zangu, nikubaya nimesema kwanza kijiji hichi. Kuna yani panga la yayuka hivi kwa macho hivi. Siamini.
Panga kuyayuka kweli imetoka kwenye friji. Tuachane na kuna dogo hapa amekuja dogo. Dogo fulani hivi mfupi mfupi, mimi simuelewelewi, kaja hapa kaingia ndani huko kazunguka, anaulizia kuhusu mkoba. Mkoba gani kaka? Kuna kitu unakifahamu utaki kutuambia ama ni vipi?
Yaani mdogo wangu sijapumzika anza kuniuliza mambo na mikoba. Mkoba wapi na wapi? Eh? Mimi nakueleza mambo na panga, unaweza mambo na mkoba eh? Wanchanganya kwanza. Wanichanganya. Hiyo kauli ya mambo na mikoba siyajui mimi, nakuletea mambo na panga.
Najua kaka toka tufikie hapa kijijini. Yaani tuona mambo haeleweki, yani si wenyewe unajua tunaweza.
Unamweza nani? Umeona kuna majirani kweli hapo unasema namweza.
Sasa wewe tuachie sisi, mapacha wasofanana ndo sisi sasa.
Sio amekushinda, si twayaweza. Nakwambia kaka, si watoto wa mjini. Tumelelewa kimjini.
Panga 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 mikoba panga mikoba panga. Ya wapi?
Wewe kuna kitu unatuficha kaka. Ama ututaki hapa?
Sijakuficha kitu ndugu yangu. Hiyo nimekwambia kabisa, nimetoka huko shamba nimekuja mambo mengine hapa. Wewe unaona mkoba. Kama kuna mkoba mimi siujui mkoba gani tena huyo ndugu yangu.
Wewe unaelewa kaka, sema tu utaki kutuambia. Kuna kitu nakifahamu kaka. Kama ututaki sisi hapa kijijini, tuambie turudi zetu.
Ni kweli maana yule mtoto kaja kufuata nini?
Mwambie kwanza.
Mkoba.
Ndugu zangu, wacha mimi niingie ndani. Unaona nyinyi mnanikoroga kabisa, mnanikoroga. Yaani wadogo zangu sababu na kibri. Mweza nijibu mimi?
Sasa kaka tunaanzia wapi?
Unataka shansinya.
Tunaanza action au movie?
Wewe yule jamaa mchawi mwanangu.
Mchawi? Tatizo lako uelewi, unapenda kujiamulia mambo.
Unielewi? Ha? Yaani mimi naenda pale namfumania, nataka kumpiga panga, panga yayu. Silioni ndugu yangu. Ah, yule jamaa mchawi yule jamaa. Ah, najuta mimi, najuta mimi. Mtaniua mimi, mtaniua ndugu yangu.
Huo hapo.